Basi ndugu mtazamaji, mpenzi wa kipindi hiki, makala haya ya kila wiki, na kukaribisha tena kwa moyo mkunjufu tukaweze kuandamana pamoja kwenda kuanza mahubiri ya leo ili tukaweze kufanikiwa na neno la Mungu. Hii ni Jumapili njema na Mungu ametujalia akatupa uhai na uzima na afya teletele. Jina langu naitwa Paul Muya. Paul Muya ni mwalimu wa neno la Mungu. Paul Muya si pasta, sio mchungaji, sio mtume, sio askofu, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu, na kitengo hicho kinapatikana katika Waefeso 4:11, kiko hapo, ingawa wengi wa wahubiri hawataki kukitumia na wako na sababu zao. Tumekuwa hapa mitandaoni kwa muda mrefu tukisema madhumuni yetu na maudhui yetu ni kuwafikia hasa Waislamu. Hilo la kwanza. La pili ni kuwafikia watu ambao wanafuata imani ya kutoka Vatican, wa Katoliki. Hasa tunaangalia hayo mawili, ingawa pia tunagusia kwa wale wanaojiita walokole na makanisa mengine ya Kiprotestanti, lakini haja yetu kabisa ni kuwafikia Waislamu na Wakatoliki. Naomba ulijue hilo. Kwa wiki iliyopita tulikuwa sehemu ya pili ya asili na historia ya Uislamu na chimbuko la ibada za kule Hija Maka. Na ningeomba kwa wale wageni, unaposikia ninaingia kwenye Kurani sana, usianze kufikiria kwani huyu mtu ni Muislamu au kwani huyu mtu anafundisha Kiislamu, kwani huyu mtu ni kwa nini ako ndani sana anafundisha mambo yanayohusu Uislamu. Ninafundisha hivyo kwa sababu Wakristo wengi na hasa wachungaji wamekuwa wakitaka kujua haya ninayosema ili wakaweze kufikia Waislamu kwa kuwahubiria. Na tumesema hapa na tukarudia tena na tena, huwezi kumfikia Muislamu kwa kumwambia kuja kwa Yesu okoka. Hauwezi kumfikia Muislamu kwa kwenda pale sokoni kwenye jukwaa kusema alo alo, halafu unaweka wanarika hapo, wasichana kwa wanaume, kuanza kucheza muziki na gitaa, wakicheza yani wanamuimbia Mungu kucheza wanacheza. Hakuna Muislamu ataokoka kwa hayo. Muislamu ataokoka, na nimerudia kwa hoja, umwambie kitabu chao kinasema nini cha Kurani na Biblia nayo inasema nini na Mungu anataka nini. Ukijua msingi wako ni Biblia na ungependa Muislamu aokoke akuje kwa Yesu apate uokovu. Sasa hayo ndio maudhui na madhumuni yetu. Kwa hiyo usisikie tu saa ingine tukiingia sana kwenye Kurani uone kama tunasukuma watu kwa Uislamu. Hapana, tunataka wajue Waislamu wanaamini nini nao Biblia inaamini nini, kwa sababu sisi tumesomea vitabu vyote viwili, kinyume na wachungaji wengi hawajasomea vitabu vyote viwili, na kwa hiyo hawawezi kuhubiria Waislamu kwa sababu wanajua Biblia peke yake, lakini wahubiri wa Kiislamu wanajua vitabu vyote viwili, na ndio unaona Uislamu unaendelea kupanuka kwa sababu wakikutana Wakristo na wakanganya kidogo na aya kidogo kutoka kwenye Biblia yao, wanaishia kuitwa Amina, Abdallah, Aisha, Abiba, Muhammad, Zuberi na Zubeda. Unaona, kwa sababu hawana kinga ya neno la Mungu linasema nini kutoka kwa Biblia, na hawana neno lolote wanalolijua kutoka kwa imani ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima ujue hiyo imani ya Kiislamu ukitaka kuhubiria Waislamu, na ukiijua uwe pia umesoma imani ya Biblia kwa kina tena zaidi ya hiyo Kurani, na ndio tumefanya. Kwa hiyo mimi ni mhadhara, mwalimu mwepesi katika mikutano ya hadhara tunayoweka baina ya Waislamu na Wakristo. Hiyo mikutano kama hiyo tunaweka Eastleigh. Ukikwenda Eastleigh Nairobi utaipata kwa wingi, ukienda Kitale Eldoret utaipata kwa wingi, maana tuna Vikundi kadhaa vya kufikia Waislamu, na pia si Waislamu peke yao. Katika vikundi hivyo bado tunahubiria Wakristo. Unaona, maana kuna Wakristo wengi wako makanisani lakini hawajui wanafanya nini. Hiyo nimerudia, wanajua tu kwenda kanisani ni kuimba, kuimba, kuimba masaa 3 na kutoa na mikutano ya kanisa na kuhakikisha umesalimia mchungaji wako amekuona. Unaona, ndio siku nyingine asikuulize umepotelea wapi, na ndio siku nyingi ukiwa mgonjwa, ukipata maafa, ukipata mahitaji, usianze kumweleza akuulize umepotelea wapi siku hizo. Sasa hayo hatutaki kuwa hapo, tunataka ujue vitabu vyote viwili vinasema nini, Biblia na Kurani, na vitabu vilivyokubalika katika Kiislamu na katika Kikristo. Kwa hiyo nimekuwa nikifunza watu chanzo cha Uislamu. Uislamu ulianzia wapi? Nani aliuanzisha? Na tumeanzia kule Maka. Hiyo ni sehemu ya kwanza na ya pili. Sasa tuko leo sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu nasema ni asili, chanzo na historia ya Uislamu, lakini pale mwisho tukaweka na ibada za msikitini. Kwa hivyo ujitayarishe, uwe na kalamu na karatasi uweze kujua ibada za msikitini zinaendeshwa namna gani, zina uungu ama ni ushetani, na bila shaka ni ushetani, na ningependa ujue, na ukijua lazima ujue kwa ushahidi, maana tumesema hapa kila kitu lazima tuweke ushahidi. Usipoweka ushahidi utakuwa ni mwenye kukosea watu, Waislamu kwa Wakristo. Unaona, maana ukiweka ushahidi watu watafikiria kwa mara ya pili kama wako kwenye imani potofu au imani sahihi, na wao wenyewe baadaye watafanya uamuzi wa kutoka kwenye imani potofu. Unaona, kwa hiyo hapa ni kuleta watu kwenye mwanga, na ukijipata huko kwenye imani ambayo haiwezi kupatia uzima wa milele, unatoka tena, unatoka mara moja. Hezekia 12:1, utoke tena, utoke mchana bila kuuliza. Unaona, kama wewe ni Mkristo unatoka mara moja kama unapata huko kwenye imani ambayo haina uzima wa milele. Lakini kama wewe ni Muislamu, lazima ukitoka ujipange sawasawa, kwa sababu kuna kisehemu cha katika Uislamu kinasema man mubadala dinahu faktuluhu, yani kinasema hicho ni Kiarabu, man mubadala dinahu faktuluhu, yani ukiingia Uislamu umeslimu, umepiga shahada, yani kuapa mbele ya majukwaa yao, alafu utoke, unatakiwa urudi Uislamu tena baada ya siku 3. Kama sio hivyo, Uislamu unasema utumiwa vijana wa kukate kichwa ufe, na hiyo ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyomuita. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Kiislamu, na Waislamu wengi hawaambiwi hayo wanaposilimu, wanajipata ndani, na wakijipata ndani na kwa kutoka ni ngoma, ni ngumu sana. Kwa hivyo ndio ujue haya, na ukipata kwa kweli huko kwenye imani potofu, toka, hata kama itakugharimu nini, toka. Maana maisha baada ya uhai huu ndio muhimu kushinda maisha haya tunayoishi. Yaani maisha ukishakutana na umauti wako, ni kitu gani kitakufuata kule mautini? Na siku ya mwisho ya Kiyama utakuwa wapi na utaishi namna gani? Maana hayo maisha ni ya milele. Wacha haya ya miaka 70, 80, 100, 120 tukienda sana. Unaona, hayo maisha ndiyo muhimu. Kwa hiyo uwe Mkristo uwe Muislamu, ukipata jambo ambalo litakufanya utoke kwa dhehebu ambalo ni potofu ambalo unahudhuria, toka. Na kwa hiyo naomba uchukue kalamu na karatasi tuweze kuanza. Mungu ametuambia katika Timotheo wa kwanza sura ni ya pili, tuanze kwa maombi, na bila shaka tutaanza kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, nasema ni asante kwa wema na fadhili zako, ni asante kwa kutujalia wiki nyingine ambayo tumeianza. Ni asante kwa sababu ya kutuweka hapa tukaweze kuleta maneno yako ili watu wako wakaweze kupata mwanga na kusikia. Naomba Mungu kanisaidie ninapoenda kwanza kulisema, kanionekanie, kanishindanie. Watu wasiniinue, lakini wakakuinue. Watu wasinisifu, lakini wakakusifu. Unaona?
Ni kwa sababu sisi ni watoto wako, e Mungu wetu, tushindanie na utuonekanie. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Wiki iliyopita tumesema chanzo cha Uislamu tukapata ni pale Warabuni Maka, na tukasema hiyo na inaita ile inaitwa recap, yani kwa muktasari recap. Nitasema hiyo kwa dakika 2-3, alafu niingie leo kusonga mbele na hiyo. Tukapata Uislamu ulianzishwa na Mtume Muhammad. Hiyo inapatikana katika Biblia ya Kiafrika 2216, huo ni ukurasa. Na Uislamu ulianzishwa na Mtume Muhammad, lakini Waarabu wa Kikureshi anakotoka Mtume Muhammad, mwana wa Abdallah, mwana wa Abdulmuttalib, mwana wa Kusai, mwana wa kwenda mpaka kule kwa Ishmaeli, huyo ndio alianzisha Uislamu kwa jina. Za Makureshi wa mwanzo mwanzo kule Maka, ambazo hazikuwa zinaitwa za Kiislamu, ibada za kuabudu masanamu na vinyago vilikuweko. Unaona? Alafu Mtume Muhammad alipozaliwa na akapelekwa na babu yake Mtwalib kule kwenye Kaaba, maana Kaaba ilikuweko kabla Mtume Muhammad. Uislamu ulianza baadaye, na nilisema ulianza lini? Mtume Muhammad alipokuwa akafikisha miaka 25. Hapo kuna kisehemu kikubwa ambao nimeruka kwa sababu nilikieleza, na ukitaka kukieleza uangalie video ambayo tulituma wiki iliyopita, iko kwenye mtandao wa Paul Muya Facebook. Unaona? Sasa nitaruka hicho kisehemu cha miaka 25 kutoka mwaka wa kwanza mpaka 25. Miaka 25 ndio Mtume Muhammad alikutana na mke wake wa kwanza, alikuwa anaitwa Hadija. Hadija alikuwa ni Jesuit au kachero, wale wanaochunga Baba Mtakatifu kule Roma, Pope. Na akiwa na binamu yake anaitwa Waraka bin Naufal, ndio walitumwa kule Uarabuni wakaenda kuanzisha Uislamu, na tumeweka ushahidi kila kitu. Na wewe una ruhusa ya kutuma swali yoyote hapo kwenye mtandao ni kujibu, lakini kuhusu mada hii usiende kwa mada zingine. Sasa alipofika Uarabuni, Waraka bin Naufal na Hadija, Hadija alikuwa bado ni mwanabiashara, akaanzisha biashara nzuri, na walipokuwa anaendelea akakutana na kijana barubaru wa miaka 25, yeye akiwa miaka 40, kijana anaitwa Muhammad. Nimesema sehemu ya Muhammad kutoka mwaka mmoja hadi 25 nimeruka, hicho ni kisehemu kikubwa sana, na nikianza hiyo tutakaa muda mrefu. Kwa hiyo akakutana na kijana barubaru, akamwajiri kazi, akakaa akimfanyia kazi sawasawa, mwisho wakapendana na wakaamua kuoana. Muhammad akamuoa Hadija miaka 40, akiwa na watoto kadhaa aliyezaa na waume wake wawili wa hapo baadaye ambao wako wa Muhammad. Unaona? Halafu wakaoana baada ya kuajiriwa kazi na kukaa, wakaoana na maisha ikaendelea. Alafu niliwaambia Mtume alipokwenda kule pangoni, alipokutana na kiumbe ambacho kilimfinya kikamwambia, ikra ya Muhammad, andika we Muhammad. Na yeye Muhammad hajui kusoma na kuandika, kwa sura ya Quran, kwa mujibu wa sura ya Qurani 5:157. Sasa hicho kiumbe alipokuja kumwelezea mke wake nyumbani, akaambiwa sasa huyu alikuwa ni malaika Gabriel. Mtume Muhammad akamwambia malaika Gabriel, nilikutana na kiumbe. Mtume Muhammad akasema nilijiwa na mhitaji wa majini, akanipeleka nikaenda kumsomea Qur'an. Hayo yote nimeweka ushahidi. I'm just doing a recap, yani muktasari ndio niingia leo. Nilijiwa na mhitaji wa majini na nikaenda kumsomea Qur'an. Halafu Hadija akamwambia huyo si mhitaji wa majini, huyo ni malaika Jibril. Unaona? Alafu akaambia Mtu kama wewe hawezi kufinywa na shetani. Mtu kama wewe hawezi kusukuma na shetani. Na ile hali huku Mtume Muhammad anamwambia, nahofia nafsi yangu kusukuma na mashetani, kuchezewa na mashetani na kunizungazunga. Unaona? Alafu mke wake anamhakikishia, anamdekeza huku kidogo, akimwambia we usiwe na shaka mume wangu, huyo hakuwa mhitaji wa majini, hakuwa shetani, alikuwa ni malaika Jibril. Na ujumbe wa Kurani imeteremshwa na malaika Jibril au Gabriel ukatoka hapo. Mke wa Muhammad Khadija akamwambia huyo ni Gabriel, ulikuwa naye kule pangoni. Unaona? Sasa hilo likaanza hapo, ndio hata ile ukimuuliza Muislamu yeyote atakwambia Kurani iliteremshwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Gabriel. Hakuna ushahidi. Unaona? Ni Khadija alimhakikishia mume wake Muhammad aseme hivyo, na huku Muhammad anamwambia ni mhitaji wa majini, yaani mkubwa wa majini yote na mashetani. Unamjua ni nani? Ukisoma Kurani Suratul Bakara 2:97 utamjua huyo adui mkubwa wa Jibril ndiye aliteremsha hiyo Kurani. Ule alikuwa adui mkubwa wa malaika Jibril, adui, nasema adui, sio Mungu, ndio aliteremsha Kurani. Sura ni ya pili aya ni ya 97 Kurani. Unaona, ya Abdallah al-Fastri Fesri, Abdallah Fersi aliyoandika yanasema ni adui wa Jibril ndiye aliyeteremsha hiyo Kurani. Na katika sura hiyo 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 36 atakwambia huyo adui ni nani? Watu wanasema ni Jibril. Adui wa Jibril ndio aliteremsha Kurani. Kurani 2:97. Na adui mkubwa wa Jibril iko katika sura ya pili 36. Adui mkubwa shetani akateremsha. Ushahidi ndio huyo, sio mimi, ushahidi. Na mambo mengi kama hayo nimesema, Waislamu hawasomei msikitini, wanasikia mambo haya katika mihadhara, wakitukuta kama tunahubiri ndio wanasikia yale mambo hawajawahi kusikia kutoka kwenye msikiti na yako kwenye vitabu vyao. Unaona? Kwa hiyo tega sikio, tuendelee pamoja. Baada ya hayo, Mtume Muhammad akaanzisha Uislamu. Alipoanzisha Uislamu, maana katika Al-Kaaba, msikiti mkuu kule Ira, ulikuwa na masanamu 360 ambayo yalikuwa yamewekwa huko kwenye Kaaba, ambayo yanaabudiwa na Waarabu wa Kikureshi. Sasa Mtume Muhammad alipobashiriwa kuwa mtume, Wakureshi wakamkubali, lakini wakawa na maswali mengi. Atatokaje muonyaji katika kabila yetu? Haya yako kwenye Qur'an na nimesoma mara nyingi, ni kwamba sitaki kusoma tena kwa sababu naharakisha huu muktasari niweze kuingia kwa ya leo. Sasa Wakureshi wakaanza kuuliza, anawezaje kutoka muonyaji kwa kabila letu hapa Uarabuni, kwa Makureshi? Wakawa na staajabu, halafu wakakubali Muhammad kama mtume wa Mungu, tena mtume wa mwisho kama anavyosema. Unaona? Sasa Muhammad akawa anaweza kuingia sasa Al-Kaaba kwa urahisi, ambayo ilikuwa inaingia kila mtu. Akaingia mle ndani akapata kuna masanamu vinyago 360 ambayo walikuwa naabudu Waarabu wa Kikureshi. Unaona, na yote yalikuwa yanaitwa Allah. Kwa hivyo jina ya Allah haikuja na Muhammad. Masanamu hayo yote yalikuwa yanaitwa Allah, yani Mungu, na hao Wakureshi. Alafu akaamrisha masanamu hayo yote yaondolewe, isalie sanamu moja ambayo ilikuwa kubwa kiasi zaidi ya yale mengine. Hiyo ilikuwa kubwa, yalikuwa yote yalikuwa ni 360, lakini kuna moja ilikuwa kubwa kushinda mengine. Akasema hiyo hiyo peke yake isalie na ifungiwe kwenye Kaaba, kwenye msikiti wa Al-Kaaba. Na akasema kutoka siku hiyo hilo kubwa liitwe, kwa sababu yote alikuwa anaitwa Mungu kwa Kiarabu, yani Allah. Kutoka siku hiyo hiyo kubwa iitwe Mungu mkubwa, yani kwa sababu ni kubwa kushinda hiyo miungu nyingine yote Muhammad ameamrisha iondolewe. Na kutoka siku hiyo likaitwa Mungu mkubwa, yani kwa Kiarabu Allahu Akbar. Na mmesikia jina hilo likiendelea, lilianzia hapo. Mtume Muhammad ndo alisema liitwe Allahu Akbar, yani Mungu mkubwa, ni sanamu kubwa kushinda hao mengine, aliamrisha yote yaondolewe. Na jina hilo la Allahu Akbar likaanzia hapo. Huo ni muktasari. Katika mambo hayo yote, nataka sasa usikie vile nilivyotaja taja wiki iliyopita, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sitataja. Nimesema waliokuwa kiabudu katika Al-Kaaba, hiyo miungu ilikuwa inaitwa Ala 360, walikuwa wanaitwa makafiri, wapagani, wa Kureshi. Unaona, walikuwa wanaitwa makafiri, wapagani, wa Kureshi. Na niliwaambia kwamba hakuna mtu anatakiwa kuona ndani ya hicho kisanduku ambacho kimefungiwa Allahu Akbar. Unaona? Hii leo nataka tuendelee kutoka hapo. Nataka tuendelee kutoka hapo. Katika ule mstari unasema Waarabu walistaajabu, huyu mwonyaji ametoka kwenye kabila lao na amepewa mamlaka kwenye msikiti wa Al-Kaaba na ameamrisha masanamu waondolewe. Ni mwonyaji wa sambuli gani? Hiyo inapatikana katika Qurani 38. Maana tumesema kila kitu weka ushahidi, na ukiweka ushahidi hakuna mtu hata mmoja utakosea, awe ni Muislamu, awe ni Mkatoliki, awe ni mlokole. Kwa hii Muislamu wewe andika. Na kwa Waislamu wale ninawaonea huruma hakika kusema kweli, ni wale wamelelewa katika sehemu ambazo zinatawaliwa na sheria ya Kiislamu peke yake, maana hawajawahi kupata nafasi ya kusikia imani nyingine, ni hiyo tu imerundikwa kwa vichwa vyao cha lazima. Waislamu kama kutoka wapi? Kule Uarabuni, Maka, Jida, Iraq na kwingineko, na hapa Afrika Misri, Morocco, unaona, Libya, na hapa Afrika Mashariki Somalia. Kwa hiyo nikizungumzia kuhusu hasa Waislamu wa Kisomali, wale waliotoka Usomali ambao wamekaa sehemu ambayo haina imani nyingine, ni Uislamu cha lazima. Sasa hao ndio wanatakiwa kusikiza kwa makini, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ni mabaya yako kwenye Kurani hawajawahi kusomewa kwenye msikiti, na ndio tunachukua nafasi hii tuweze kuwasomea, maana huo ndio ushahidi tunaweka. Na tumeona Waislamu wengi wakisema, na ni kweli, mbona hatujui hayo? Na ni kweli. Na unajua Muislamu akiamua, ameamua, akijua ukweli. Na mimi nataka niseme kitu kimoja, kama wewe ni Muislamu alafu hujawahi kusikia mambo haya, alafu unayasikiza na unafanya moyo wako kuwa mgumu, hakika kuna mtu talaumu siku ya Kiyama? Hakuna, hakuna. Maana ujumbe tayari umeupata, ujumbe ambao hujawahi kuupata kutoka kwenye msikiti na kule ulikotoka kwa nchi yako ambayo kuna imani moja tu ya Kiislamu. Unaona? Wacha nirejee katika sura ya 38 aya ni ya 4 ya 5. Hiyo ndio sura inayoeleza vile au jinsi Waarabu wa Kikureshi walistaajabu kuona muonyaji ametoka kwao, Mtume Muhammad. Kwa hivyo kila kitu kina ushahidi. Naomba niendelee. Naomba niendelee. Tumeeleza jinsi Waislamu wakienda kule hija wanafanya, unaona vile wanafanya katika yale majabali mawili, milima Safa na Marwa, vile wanabusu, vile wanatupa mawe wakimpiga shetani, wanatoka huko wakiwa na jina la, ukinikubalia niseme la kibatizo, wamebatizwa, lakini sio ubatizo kama wa Kikristo. Yaani wanatoka huko na jina mpya inaitwa Al-Aji. Unaona? Wanapata maji huko yanaitwa Zamzam, wakunywa warudi nayo. Unaona? Kwa hiyo hayo yote ni mambo yale tuliyosema. Na kabla sijaendelea hayo, nilikuwa nataka niweke hiyo recap, yani huo muktasari, ndio uweze kujua tulikuwa wapi. Kwa Waislamu wengi wakitaka kushinda imani kwa Mkristo, Mkristo atoke kwa imani yake ya Ukristo aingie Uislamu. Niliwaambia mambo yafuatayo ndio Muislamu atakutajia. Sikiza kwa makini. Atakwambia ile sura ambayo inajulikana na kila Muislamu hata akiwa hajasoma. Inaitwa Suratul Imran 3:19. Inasema Biblia, bila shaka dini ya Uislamu ndio dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ushahidi kwa sababu hayo ni maneno ya Muhammad. Unaona? Na angekuwa ni maneno ya Mungu wa kweli, angesema bila shaka dini ya kweli mbele yangu ni Uislamu. Unaona? Na kwa hiyo Mtume Muhammad anapigia debe dini yake, dhehebu lake, akisema dini ya Uislamu ndio nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo si maneno ya Mungu, ni kupiga debe kwa Mtume Muhammad alikuwa anapigia alipochukua Uislamu kama kiongozi, baada ya kusukumwa na mke wake aweze kuchukua. Alafu hiyo hiyo utasomewa na Muislamu akitaka ndio akuulize ni wapi inasemekana kwa Mkristo ni njia ya Mungu. Hayo yote niliwaelezea na nitagusagusa nikienda ya mbele. Muislamu atakusomea pia sura ya pili 213, sura inaitwa Suratul Bakara ya Abdallah Fersi, ambayo inasema watu wote walikuwa ni wa dini moja, na kumbe si wa dini moja, walikuwa ni wa umma moja, umma ya Kikureshi ya Waarabu. Na he is referring to the Kureshi, yani anazungumzia kuhusu wale wa Kureshi wa kwanza walikuwa wa umma moja, unaona, alafu akahitilafiana, unaona. Na ndio ukisoma katika sura hiyo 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 katika Kurani tafsiri ya Barwani itasema watu wote walikuwa wa umma moja, lakini Abdallah Fersi anasema walikuwa ni wa dini moja. Unaona, hapo ndio kuna itilafu, unaona. Alafu atakwambia katika sura 67, sura 3:67, tatu ni Imran, sura 67 ni aya. Yaani Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Unaona? Sasa hapo ndo wanaanza kukupotosha kwa sababu najua Ibrahimu alikuwa ni Mkristo na Uislamu umekuja miaka 600 baada ya Kristo, naye Kristo alikuja miaka mingi baada ya Ibrahimu. Sasa Muislamu atakwambia Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Hebu muulize atakuwa ni Muislamu namna gani? Na Uislamu umekuja na Mtume Muhammad alipopewa na mke wake miaka 600 baada ya Yesu, na Yesu alikuja miaka mia kadhaa baada ya Ibrahimu. Tumia akili. Mambo mengine ni kutumia akili ya kawaida. Hata kama unakula ugali na miwa, mboga ya miwa badala ya kula na mboga, hata kama unakula ugali na miwa, tumia akili, usipotoshwe. Yaani mtu akikwambia Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Adamu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, hata Isa bin Mariam Yesu wenu alikuwa ni Muislamu, ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu vitabu vyao vinasema Muislamu wa kwanza, mtu wa kwanza kabisa ulimwenguni kuwa Muislamu alikuwa ni mwanamke, na niliwasomea na nitawasomea ushahidi tuliweka na tunaweka. Alikuwa ni mwanamke. Nani? Mke wa Mtume Muhammad. Maana mke wa Mtume Muhammad ndio alikuwa wa kwanza kusilimu miaka 600 baada ya Yesu na miaka maelfu baada ya Ibrahimu na Adamu. Sasa ukisema ati Adamu alikuwa ni Muislamu au Ibrahimu, si ni kudanganywa tu, akili yako imeibwa au imenyakuliwa, si ni uongo huo ulio dhahiri.
Kwa sababu Muislamu wa kwanza ni Hadija, na kutoka kwa Hadija alisilimisha watoto wake aliozaa na waume wawili waliomuoa kabla hajakutana na Muhammad, akawasilimisha. Unaona? Na hata Qur'an inasema Mtume Muhammad alilazimishwa kusilimu, lakini hakuna popote katika Qurani imeandikwa Mtume Muhammad alisilimu, ingawa imeandikwa ameamrishwa awe wa kusilimu, lakini hakuna popote inaposema Mtume Muhammad alisilimu. Unaona? Kwa hiyo naweza kusema Mtume Muhammad hakuwa Muislamu kwa sababu hakusilimu, na kuwa Muislamu lazima usilimu, utaje shahada, uwe umesilimu. Ushahidi tulionao hapa ni wa mke wake Hadija na watoto wake aliozaa na waume wawili wa mwanzo mwanzo kabla ya kukutana na Mtume Muhammad. Unaona? Katika Kurani 10:34 watakusomea pia. Hapa nakupa zile aya ambazo Waislamu watasomea Mkristo wakitaka aingie Uislamu. Alafu nikitoka hapo naenda kwa Biblia nikuambie na wewe utakuwa ukijibu namna gani. Maana ngoma iko hapo, ujue vyote viwili. Hawa watakujia wakikuambia nini, na wakatapitia vitabu vyenu vya Biblia na vyao vya Kurani wakisema nini. Sasa ngoma iko hapo ndugu yangu, na inakupasa ujue. Na unapopata ujumbe kama huu, nimekuuliza kwa mara nyingi, usambasie vikundi vya WhatsApp ambao unavyo, utakuwa umenisaidia kuhubiri na Mungu atakuhesabia umehubiri. Na we Mkristo, wewe Muislamu, ukisikia mambo kama haya unaangalia, unafikiria mara ya pili. Unaona, katika sura ya 30:30 Mtume Muhammad anasema hivi, uelekeze uso wako kwenye dini iliyo sawa sawa ya Uislamu, na ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu. Unaona, Mwenyezi Mungu aliumbia watu umbile ulio sawa sawa wa dini ya Uislamu waufuate. Huo ni uongo, si unaona? Hata huo ni uongo. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad, si ya Mungu. Yaani watu wote waliumbiwa Uislamu. Ushahidi uko wapi? Na hiyo ni kupiga debe tu. Muhammad alianza kupigia Uislamu wake, maana yeye ndo ameuleta. Unaona, na akawalazimisha wote ambao wamesilimu wakiabudu waelekeze uso wao kwenye Kaaba kule Warabuni. Unaona, na akikuhubiri atakwambia mwenye, unaona Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndio umbilo la kweli. Unaona, hiyo nimesema ni 30:30 Quran. Nyingine atakusomea, nimesema nitasoma aya kadhaa kadhaa za Kiislamu alafu niende kwa Biblia. Atakusomea 42:13 Quran, sura ni 42 aya ni ya 13, inaitwa Suratul Al-Zukhruf. Inasema hivi: amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na akamuhusia wewe Ibrahimu, Musa na Yesu. Yaani unaona, atakwambia unaona, hiyo ndio dini ilikuwa ya Musa, ya Yesu wenu, ya Ibrahimu, ya Noa, yani Nuhu. Hao walikuwa wapi? Na ni wa zamani kabisa kabla ya Mtume Muhammad hajaanzisha Uislamu. We muulize tu hivyo, kama wewe ni Muislamu, we fikiria hivyo. Unaona, hiyo sura imesema nini? Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, yaani sheria hiyo dini aliyompa Noa, Nuhu, unaona, na Ibrahimu na Musa na Yesu. Kwa hivyo atakwambia, unaona, hata Yesu alikuwa Muislamu, ha? Na ndio katika kitabu cha Luka 4:16 inasema Yesu akatembea kule na Nazareti alikozaliwa, na siku ya Sabato akaingia hekaluni kama ilivyokuwa desturi yake siku ya Sabato. Alafu anafungua hapo nyuma, anaangalia, anakuambia hekalu ni msikiti wa Wayahudi, na wakina nani wanaingia msikitini?
Ni Waislamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa nini? Muislamu. Unakanganywa na wewe uko na nafasi ya kutumia ubongo, umuulize kwanza maswali ya msingi kama haya. Yesu alisoma wapi? Kitabu cha Isaya kiko kwenye Kurani? Hakiko. Kwa hiyo Yesu hakuwa Muislamu. Cha kwanza hicho, unaona? Cha kwanza. Ya pili, Yesu aliingia hekaluni siku ya Sabato, yaani siku ya saba. Yesu, Waislamu wanakwenda msikitini siku ya saba? Hapana, siku ya Ijumaa, Friday. Uongo wa pili huo. Unaona? Ya tatu, aliposoma hivyo walitoka wakamfukuza wakitaka kumuua. Kwa hivyo kama hao walikuwa na ukumbuke, hao ni Wayahudi walikuwa wanafanya hapo hayo maneno, sio Waislamu. Wayahudi walitoka wakamfuata wakitaka kumuua na kumrusha kwenye mteremko wa mlima. Unaona? Kwa hiyo utamuuliza, kwa hiyo wale waliotaka kumuua Yesu wakimfukuza walikuwa ni Waislamu? Oh, atanyamaza. Unaona? Na mambo mengi kama hayo. Kwa hiyo Yesu hakuwa Muislamu. Nuhu hakuwa Muislamu, maana wakati wake Uislamu ulikuwa miaka maelfu haujafika. Musa hakuwa Muislamu. Musa alikuwa ni Mkristo, na nitakusomea haya. Adamu hivyo hivyo hakuwa Muislamu. Katika hiyo sura ya kwenye kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18. Hapo ndio kuna ile sehemu inasema mtu wa kwanza kuwa Muislamu ni mke wa Mtume Muhammad. Naomba huo ukiandika, uwe Muislamu, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe askofu, kwa sababu utatumia hayo kwa kuhubiria Muislamu. Na hayo maneno nawe Muislamu unayasikia, ndio ujue umepokea uongo mwingi sana kutoka msikitini. Maana imam au sheikh au yeyote anayekuhubiria akikwambia Musa alikuwa Muislamu na Nuhu na Ibrahim ni uongo, kwa sababu wa kwanza ni mke wa Muhammad na amesilimu juzi juzi. Hayo tutayapata katika Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Naomba niendelee, na nimekuambia ukumbuke kukumbusha Muislamu ya kwamba Uislamu umekuja nyuma, Ukristo ulikuja mbele. Ushuhuda uko wapi? Ushahidi uko wapi? Kurani 62:3. Waislamu wamekuja nyuma baada ya Wakristo, na Wakristo walikuja zamani, mwanzo mwanzo, wakiwa wakati wa mwanzo Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia. Unaona, wakati wa Ukristo ulianzia huko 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 Mungu alipoumba watu, na hiyo inapatikana katika sura ya pili 62, inaitwa Suratul Bakara. Wakristo walikuwa wa mwanzo kuja, Waislamu wamekuja nyuma, 62:3. Hizo ni haya, hizo ni sura, hivyo ni vitabu vya Waislamu, si vyangu, na ni ushahidi na kuwekea ewe Muislamu na ewe Mkristo ukaweze kujiami na habari kama hizi. Unaona? Nimekusomea pia ya kwamba Uislamu umeletwa na Muhammad akisukumwa aulete ili ukaweze kushindana na Ukristo, kushindana tu. Na hiyo ni Kurani 48:28 na Kurani 62:9, madhumuni ya Uislamu kuja. Na nimesema tena Uislamu ni mkusanyiko wa uongo na ni vitabu vyao, sio mimi. Kwa nini Kurani? Kwa nini Kurani nasema? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu katika kitabu chake, kama ni chake, katika vitabu vyao, Uislamu ni mkusanyiko wa uongo alioleta Mtume Muhammad na akadai ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Hiyo iko katika Kurani 15 sura 91 ni aya. Unaona? Sasa nimeingia sehemu ambayo nilikuwa nimetayarisha. Huo ulikuwa ni muktasari na ninaendelea. Katika sura ya 6 aya ni 41, ufafanuzi wake Huo tunauitanga mchuzi kwenye mikutano ya hadhara, mchuzi wake, yani ufafanuzi wake. Inasema haya yanaonyesha kwamba makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi zao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa wa leo wanaokwenda kuomba mizimu, wanaokwenda kuomba kule makaburini wakiita majini na mashetani. Unaona, katika Uislamu jambo moja ambalo ni dhahiri kabisa, Uislamu na ushetani vinakwenda sambamba. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hiyo leo shetani ni Muislamu, si Mkristo, na ushahidi upo, na nitasema hapa tena, ingawa nilisema wiki iliyopita, nitasema ewe Muislamu, andika, sio mimi, vitabu vyenu na nukuu kutoka kwa vitabu vya Kiislamu, ili wewe Muislamu kwa faida zako uweze kupata, na Mkristo naye aweze kupata, na wale wanaohubiri wanaopangia kuhubiria Waislamu waweze kupata. Unaona, shetani ndio alisilimishwa na Mtume Muhammad. Alafu katika sura ya 49:10 Qurani inasema Waislamu wote ni ndugu kwa ndugu. Yaani kila Muislamu ulimwenguni lazima mchukue kama yule mwingine ni ndugu, yaani wawe karibu kushinda ndugu yake wa kusaliwa, wa kuzaliwa pamoja, kama yeye si Muislamu. Kama wewe ni Muislamu na ndugu yako ni Mkristo, Qurani imesema umpende Muislamu mwenzio kushinda ndugu yako ambao umezaliwa pamoja, kama yeye si Mkristo, ikiwa yeye si Muislamu, samahani. Unaona? Kwa hiyo 49:10 nasema Waislamu wote ulimwenguni ndugu kwa ndugu, na kwa sababu shetani Muislamu ni ndugu ya Waislamu, walio chini ya shetani wote ni majini na mashetani, wote ni Waislamu, na ushahidi tumeweka na uko hapa na nitaweka tena. Kwa hiyo Muislamu wa kawaida, ingawa anasema adui wao ni shetani, lakini huko kwa kimoyo, huko ndani anajua shetani ni ndugu yake, maana alisilimu akawa Muislamu, na yeye alisilimu akawa Muislamu, na kila kitu chote tunaweka ushahidi. Unaona? Naomba niendelee. Mtume Muhammad alisema na amesema katika vitabu vyake yeye, wacha niseme 46:9 katika Qurani, sura ni 46 46 9 9 46:9 amesema mimi si kironja. Kironja ni kama kichekeleo, mtu wa kuchekelewa, mtu wa kuudhiwa, mtu wa kufanyiwa mbugudha. Unaona, ndicho kinaitwa kiroja hicho kwa Kiswahili kile sahihi. Unaona, yaani mtu wa kupewa vichekesho namna hiyo. Unaona? Anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, maana mitume walifanyiwa madharau na vichekesho na nini na bugudha. Anasema yeye si wa kwanza, mimi si wa kiroja wa kwanza katika mitume. Alafu hapo mbele anasema mimi sijui nitakavyofanywa siku ya hukumu, na wala nyie Waislamu mnaoniofuata sijui mtafanywa nini. Unaona, na maneno kama haya sijui kama Waislamu mnasomewa kwenye msikiti. Ikiwa mtume wako anasema ajui atakavyofanywa siku ya Kiyama, itakubidi ufikirie mara ya pili, maana lazima imani yote unaokimbiza ikuahidi uzima wa milele. Utakwenda wapi ukifariki? Na ikiwa mtume wako anakwambia ajui atafanywa nini hiyo siku, na wewe unamfuata, lazima ufikirie mara pili, lazima ufikirie mara ya pili, maana lazima ajue anakwenda wapi. Jinsi Yesu amesema, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu yeyote anataka kumfikia Mungu Baba lazima apitie kwangu. Na vile Biblia imesema Yesu siku ya mwisho ndio atakuwa hakimu. Kwa hiyo Mtume Muhammad anasimama mbele ya Yesu kama hakimu, na anasema akiwa hapo mbele ya Yesu ajui atafanywa nini baada ya hukumu, na wewe unamfuata.
Itakubidi ufikirie mara ya pili. Na hayo maneno yote nakuambia kwa roho safi, wala si kwa kushambulia ewe Muislamu, wala sio kushambulia dhehebu lako, wala si kwa madharau, ni kwa roho safi, kwa sababu ninakupenda tena sana, na ningependa uje kwa Yesu uokolewe, ndio upate hakikisho ya uzima wa milele baada ya maisha haya. Unaona? Kwa sababu ukiaga dunia kabla hujampokea Yesu, ukiwa na imani ya kufuata Muhammad na ajue atakwenda wapi, utakuwa ni mwenye kupata hasara sana, tena hasara nyingi sana siku ya Kiyama, maana mtume wako ajui atafanywa nini. Unaona, katika sura ya 10, hiyo ni Kurani 102, inasema hivi: basi wanangoja jingine ila kuajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikiwa watu waliopita kabla yao. Sema Mtume Muhammad, basi ngojeeni na mimi pia niko pamoja na hao wanaongoja. Yaani hiyo sura inasema nini ukienda ufafanuzi wake? Inasema Mtume Muhammad atanyolewa bila maji siku ya mwisho. Na haya ni maneno amewekwa na Abdallah Farsy katika ukurasa, katika sura ya 10 aya ni ya 102 katika Kurani. Abdallah Farsy ndiye aliyeandika na kufafanua Kurani ambao Waislamu wote kote ulimwenguni wanafuata, na Kurani ambayo imewekwa kwenye mitandao. Kurani hizi zingine za wakina Baruani, Mayunga, hizo ni tafsiri zingine za Kurani, hizo hazijapandishwa kwenye mitandao. Unaona, ingawa zinakubalika kwenye misikiti, lakini hazijapandishwa kwenye mitandao. Sasa hii iliyopandishwa kwenye mtandao na hii inayokubalika na Waislamu wote ulimwenguni inasema nini? Hiyo siku ya Kiyama Muhammad atanyolewa bila maji, na anakuonya hewe Muislamu, ukimwona mwenzio ananyolewa kwa jambo hilo hilo ulilolifanya, na wewe kichwa chako kitayarishe utie maji, maana utanyolewa vivyo hivyo alivyonyolewa. Unaona mambo kama hayo, na mimi nakwambia mambo kama haya huwezi kuwasikia msikitini, huwezi. Na ewe mchungaji, askofu, nabii, muumini wa Mkristo, inakubidi ujue haya, kwa sababu haya ndio utatumia kuhubiria Muislamu. Yaani unafikiri kwa kuokoka na kukaa tu hivi ukingojea kwa wokovu wako kuja kuingia mbinguni itakusaidia sana? Ni sawa, itakusaidia kuingia mbinguni, lakini vyeo vya mbinguni hakuna chochote utapata, maana hukuhubiria watu tokana kile ulichojua, na hukushughulika kusoma vitabu ukawafikia watu wa imani zingine, imani ambazo ni potofu. Unaona? Kwa hiyo hayo maneno unatakiwa kujua wewe uwe Muislamu na uwe Mkristo. Katika sura 42:31 Qur'an inasema hivi: sema Mtume Muhammad, na ngojeni na mimi pia pamoja nanyi katika wanaongojea, sifi peke yangu na nyinyi pia mwakufa. Yaani Mtume Muhammad anawakumbusha Waislamu wanaomfuata atakufa na anakufa na alikufa kama wao, kama wao tu, mtu kwa mtu, yaani atakufa kama mtu kama wao. Unaona? Kwa hiyo anawakumbusha hata wakifuata maneno yake wakumbuke watakufa kama yeye. Yaani amekufa kama binadamu wa kawaida, ingawa anasema amekufa kama mtume. Na mimi wanashindwa Waislamu wanasema tumswalie Mtume Muhammad. Yaani unamswalia Mtume Muhammad akiwa wapi? Amekufa, akazikwa, akaoza. Atasikiaje maiti ndugu yangu? Mambo kama hayo yanafanywa na Wakatoliki. Ingawa nimesema Wakatoliki na Waislamu ni kitu kimoja, maana Waislamu ulianzishwa na Mkatoliki kutoka Vatican, na ndio unaona mambo yao mengi sana, mengi sana yanatembea pamoja. Mambo ambayo yanatendwa na Waislamu yanatendwa na Wakristo.
kwa sababu hao madhehebu yote mawili yanatembea sambamba. Hakuna Mkristo Mkatoliki ako tofauti na Muislamu, ingawa naweza kuwa tofauti kwa kimajina, ili ni Katoliki, ili ni Uislamu, iwe ni Washia, Suni, Dawood na mengineo, maana Waislamu nao pia wamegawanyika kwa madhehebu kama Wakristo. Lakini Mkatoliki na Muislamu ni ngoma draw, ni kitu kimoja. Na ndio unaona itikadi zao na mambo yao na mipangilio yao na kanuni zao za kuabudu zinakaribiana. Kanuni na itikadi kama gani? Wacha nikutajie mbili, tatu, nne, alafu nirudi kwenye mada, sorry, samahani. Alafu nirudi kwenye mada. Lugha saa ingine lugha ni ngumu, hii ni ya kuletwa, hii ni ya kujifunza. Kwa hiyo ukisikia nikikosea kidogo, unacheka kidogo, alafu tunarudi kwenye mada na kusomea itikadi zinazotumiwa baina ya Wakristo wa Katoliki na Waislamu, ndio ujue ni kitu kimoja. Wote wawili, na nikisema wote wawili nasema Waislamu na Katoliki, wanaabudu vinyago, sanamu, wakijua tu ni vinyago na ni sanamu vya kuchonga kwa mikono ya binadamu. Wote wawili, kinyago kiko kule Maka, vinyago vimejaa kanisani, makanisa yote ya Katoliki. Na nikisema hayo sijashambulia mtu yeyote, ukweli mtupu. La kwanza hilo, wote wawili wanaombea maiti. Utamuombea Muhammad akiwa wapi na amefariki? Utamuombea Maria akiwa wapi? Unaona, utamuombea shemeji, dada yako, mama akiwa wapi na amefariki? Na hakuna uhusiano wowote na mtu aliyefariki. Hivi wacha niwaulize enyi Waislamu, badala ya Mtume Muhammad akuombee, akuswalie, wewe ndio unamswalia akiwa maiti na wewe uko hai. Unasikia ati tumswalie Mtume Muhammad, utamswalia badala ya akuswalie, na ndio mkubwa wako wa imani. Si angekuwa anakuswalia yeye mwenyewe kwa Mungu, unamswaliaje kama muumini? Wewe jiulize hivi. Nimesema hata kama unakula ugali na miwa badala ya kula na mboga, tumia akili zako timamu. Tumswalie Mtume Muhammad, unamswalia akiwa wapi na alifariki na akaoza? Na hata angekuwa hai, si yeye ndio anatakiwa kuswalia kwa Mungu? Atasikiaje maiti? Na unajua watu wengi wa ambao wamezama kwenye hizi imani potofu hawataki kusikia ukweli kama huu. Wakisikia huyu bwana anatushambulia, huyu bwana anashambulia dhehebu langu, huyu bwana anatuonea, huyu. Mimi nakutoa kwenye giza nikikuweka kwenye mwanga, na uamuzi ni wako, ufikirie kutoka au kuendelea. Mimi nikishamaliza kuhubiri, nimemaliza mambo yangu, ni juu yako. Uvimbe mishipa, ufure koo ukinichukia, mimi nimekuambia na nimetumia ushahidi. Kwa hiyo ni juu yako ufikirie utafanya nini. Naomba niendelee. Nimesema wote wawili wanaabudu sanamu, wote wawili wanaombea maiti, wote wawili wanazungumza na maiti, wote wawili wanakwenda hija, au wanakwenda hija Maka, wanakwenda hija milimani, Kinangop, Koma, Chumvi. Wote wawili wanaamini mtu akifa anaenda mbinguni na mwingine anaenda motoni, na hakuna cha hiyo. Mtu akifa anaenda kaburini, tukingojea siku ya kufufuliwa na kusimama mbele ya kiti cha hukumu. Wote wawili wanatumia maji takatifu, wale maji ya Zamzamu kule kutoka Maka, na hao wanatumia maji ingine kutoka Vatican, ati maji matakatifu. Haya maji yanakuwa yanabeba majini mengi, na waambia bila kuficha, hayo maji yanabeba majini vilivyo. Uwe Mkristo wa Katoliki, uwe Muislamu, na kutahadharisha, hayo maji unasema ati ni maji matakatifu, ati nenda ukaweke mengine chumbani, eh? Mengine ukaweke sembuleni, unaona, mengine ukapulize kule uani. Uani ni compound ya nyumba yako, ukapulize kule uani, unaona, huwa unapuliza majini, mashetani. Na wote wawili wanatumia maji wanaita maji matakatifu ya Zamzam na ya Vatican. Wote wanatumia sare Za kwenda kuabudu. Wanavalia sare nyeupe ndefu, wengine wanavalia sare tofauti tofauti, za kike kala hii, za kiume, unaona, za barubaru, za wahubiri namna hii, unaona, wote wanafanya makumbusho ya watu waliokufa. Unaona, wanaona watu wanakwenda makaburini. Hayo yanafanywa na Wakatoliki, hayo yanafanywa na Waislamu, unaona, na hayo ni mambo potofu ambayo Mungu anakataa. Hautakiwi kwenda makaburini ati ukafanya makumbusho ya mtu aliyekufa, hawe mamako, babako, dadako, mkeo, mumeo, mwanao. Mtu akifa amekufa, na Mungu ametuambia tusiwe na uhusiano wowote na mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo madhehebu hayo yote mawili, Katoliki na Uislamu, wote wanakwenda kufanya makumbusho, unaona. Na njia ya kufanya makumbusho ni kukaribisha majini au mashetani katika maisha yako, katika boma lako, unaona, na mambo kama hayo, unaona. Hiyo ilikuwa ni by the way, ni ya kando, unaona, ndio uweze kuelewa mambo ninayosema. Katika sura 7 188 Kurani inasema hivi, Mtume Muhammad yeye mwenyewe anasema ana mamlaka yoyote katika ulimwengu na mbinguni, ana mamlaka hata ya kujiponya, ya kuponya mtu mwingine. Kwa kweli Mtume Muhammad siku moja ameletewa kijana mmoja mgonjwa aponye. Hiyo inapatikana katika sura 81 Kurani. Akakasirika sana na akaangalia pande mwingine, lakini Yesu ameletewa na akawaponya. Maana anasema amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Unaona, Mtume Muhammad anasema kwa kinywa chake ana mamlaka yeyote hata hakujiponya, acha kuponya mtu mwingine. Ushahidi uko wapi? Maana tumesema kila kitu ni ushahidi. Sura ni ya 7 aya ni ya 188, 7 sura aya ni 188. Anasema hivi Mtume Muhammad, wacha nikusomee Muislamu na wewe Mkristo unayesikiza. Sema hayo Mtume Muhammad, mimi sina mamlaka ya kujipa nafuu hata ya ugonjwa wala ya kujiondolea madhara, ila apendavyo Mungu akitaka aniponye. Unaona, yani ana mamlaka yote. Lakini katika kitabu cha Mathayo 28:18 nasema hivi, Yesu amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, na ndio aliletewa wagonjwa na akawaponya vilivyo. Hakuna yeyote mgonjwa Yesu ameletewa akakosa kumponya, maana ako na mamlaka ya uponyaji. Sikia mambo hayo Muislamu, sikia mambo hayo. Ikiwa mtume wako ana mamlaka hata ya kujiponya yeye mwenyewe ugonjwa au madhara, na hayo mamlaka yote yako kwa Yesu Kristo, ni nani unatakiwa kumfuata kwa kweli? Ukitumia akili za kawaida tu, ni nani unatakiwa kumfuata? Si ni Yesu tu, maana amepewa mamlaka yote na Mungu muumba mbingu na dunia, Yehova. Na nimesema Yehova muumba mbingu na dunia, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amefungiwa kwenye kisanduku kule Maka, ule Mungu mkubwa kushinda wale wengine 360 waliondolewa na Muhammad. Yule aliyekuwa mkubwa akafungiwa huko kwenye kisanduku. Unaona? Kwa hiyo huyo Mungu sio Yehova ambaye ametajwa katika Zaburi 83:16, muumba mbingu na dunia na vyote vilivyoko, Baba ya Mwokozi yetu Yesu Kristo. Ingawa msikitini mmeambiwa Mungu hana mwana, hakuzaa wala kuzaliwa. Yesu ni mwana wa Mungu namna gani? Alichipuka ndani ya Mungu, na Mungu si lazima awe na mke ili aweze kupata mwana kama Allah, jinsi Qurani inavyosema. Atazaa namna gani Mungu na kama hana mke? Mungu wetu, Mungu wa kweli, Jehova, ana uwezo wa kuzaa bila mke. Unaona? Na ukisoma katika Yohana 17:15, unaona inasema huyu Yesu alikuwa na Mungu kutoka mwanzo. Yaani kutoka kule mwanzo kabisa alikuwa na Mungu na alikuwa amezaliwa na Mungu. Unaona? Na aya zipo nyingi zinazodhihirisha hayo. Wacha nikusomee hiyo. Inasema hivi, Yohana 17:5. Huo ni Yesu anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ya ulimwengu hujawekwa. Unaona, Yesu alikuwa na Mungu kabla ya ulimwengu hujawekwa, maana alichipuka kutoka kwa Mungu. Tunasema Mungu alimzaa, na si lazima amzae na mwanamke kama Kurani inavyosema. Na ndio tunasema Yesu ndiye mwana wa Mungu wa pekee. Sisi ni wana, sisi ni watoto wa Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Ingawa hayo yamekataliwa kutoka msikitini, maana Kurani nimeambia ilikuja kutangua yaliyowekwa kabla ya Uislamu kuja, na nimepeana ushahidi sura ya 48 na sura ya 62, 61. Unaona? Kwa hiyo naomba niendelee. Muhammad hana mamlaka. Kuna sura nataka nikusomea hapa katika sura ya 6 aya ya 92. Hiyo ni Kurani. Naendelea kumaliza aya za Kurani ili niingie kwenye Biblia. Wakati kama upo niendelee na sehemu ya 4 wiki ijayo, Mungu akitujalia. Katika sura ya 6 aya ya 92 inasema Kurani ililetwa ili kuwaonya watu wa Maka na pembezoni mwake. Haja ya Kurani, aliyeteremsha Kurani, na tumesema ni nani aliyeteremsha Kurani? Wanasema ni malaika Jibril aliyetumwa na Mungu. Hapana, Kurani iliandikwa na vijana wanne. Nilisema hivyo wiki iliyopita na nitawataja hii leo kama kuna wakati saa hii. Unaona? Na hiyo Kurani ililetwa ili kupinga Biblia. Yaani Uislamu ukaja kupinga Ukristo uliotangulia, kutangua maneno yaliyowekwa na Mungu kupitia kwenye Biblia. Unaona? Na ililetwa hiyo Kurani kuonya hasa watu walioko Maka na pembezoni mwake. Haikutarajiwa kufika Afrika, Ulaya, Marekani. Pale Maka na pembezoni mwake. Pembezoni kusema nini? Nchi zilizo karibu kama Iraq, Syria, Saudia, Lebanon na kwingineko huko. Naomba nitoke hapa. Katika sura 43:6 inasema hivi: na tuliwapeleka manabii wengi wengi katika watu wa zamani, na hakuwajia nabii yeyote ila walikuwa wakimfanyia dharau Muhammad. Yaani Waislamu wa kwanza walipoona Muhammad ametangazwa na mkewe kuwa kiongozi wa Waislamu, walianza kumfanyia madharau jinsi walifanyia Waislamu waliokuwa hapo nyuma wakisukumwa waje kwenye uongozi. Hiyo sura ndio inataja 43:6. Unaona? Alafu naomba nisome hadithi iko hapa. Katika sura ya 6 haya 14, hiyo ni Qur'an. Nasema hivi: sema, nimfanye Mola wangu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ulisha wala alishwi. Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika kusilimu. Hiyo ndio ile aya nilitaja hapo nyuma. Mtume Muhammad aliamrishwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa vitabu. Ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sanamu kubwa iliyofungiwa kule Maka, haina uwezo wa kuzungumza. Ndio unasikia Qur'an inasema Mungu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiyo ni ya kweli 100%, kwa sababu sanamu atazaa namna gani? Sanamu atazaliwa namna gani? Kwa hiyo unaposikia Muislamu akikwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Mungu huyo wa Kiislamu ni mmoja tu, ni kweli, kwa sababu ni mmoja, yuko chumbani kule Maka. Akuzaa wala akuzaliwa, ukweli kabisa 100%, kwa sababu nani atazaa sanamu? Na ni ya Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sanamu itazaa namna gani? Unaona, hiyo ndio tofauti nitakiwa uweke hapa kama Mkristo, na ndio huo ndio ukweli unatakiwa ujue wewe kama Muislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzaliwa. Nani atazaa sanamu? Hakuzaliwa na hawezi kuzaa, itazaaje sanamu ya kuchonga? Kwa hizo haya mbili unajua zipo na nitaweka hapa na mnazijua zile, nasema Allah hakuzaa wala hakuzaliwa wala ana mfano, hafanani na yeyote. Kila sanamu inachongwa kwa njia yake, kwa staili yake. Kwa hivyo vile amechongwa, pengine hakuna nyingine imechongwa namna hii. Kwa hivyo anaweza kosa mfano asifanane na sanamu nyingine yoyote, anaweza kosa mfano asifanane na mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukisikia hana mfano na mtu yeyote, hiyo ni kweli, maana ni sanamu ya kuchonga, anaweza kosa kufanana na binadamu. Mambo mengine kama haya ndio nasema tutumie akili za kawaida. Ile sehemu ilikuwa nimetaja Mtume Muhammad aliamrishwa aslimu na hakuna popote ameonekana akislimu. Ndio hiyo iko katika sura ya 6 aya ya 14. Uandike. Muhammad aliamrishwa na Allah kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu aslimu, lakini hakuna popote anaonekana akislimu. Ule ambao tumemwona akislimu ni Adija na watoto wake wawili aliyewazaa na waume ya zamani. Unaona? Alafu Mtume Muhammad mke wake Adija alipofariki akaoa wanawake wengine wake karibu 13 hivi, na nilimesema mmoja wao alikuwa ni msichana mtoto wa miaka 6, alikuwa anaitwa Aisha. Unaona? Na huyo mtoto alipomuoa akakaa naye miaka 3, alafu akaanza kumuingilia kingono. Na tumesema hiyo inapatikana katika hadithi sahibu ya Bukhari katika juzuu ya 5 ukurasa ni wa 152 hadithi ya 236. Kila kitu tunaweka ushahidi, mtu asiseme unashambulia dhehebu lake. Mambo ya mtume kuoa mtoto wa miaka 6 anaitwa Aisha inapatikana katika hadithi sahihi Bukhari katika juzuu ya 5 ukurasa wa 152 na hadithi ni ya 236. Hayo ni mambo natakiwa ujue. Sasa nataka nitaje vijana wanne ambao waliandika Qurani. Ndio hawa, ndio hawa. Na wanapatikana wapi? Katika maisha ya Mtume Muhammad, katika ukurasa wa 4 inasema hivi, naomba usikie hivi. Hao ni wale waliandika Qurani. Ushahidi sasa ndio huyu. Nimekuwa nikisema hao vijana nitataja wale waliandika Qurani, maana mtume hakujua kusoma wala kuandika kwa mujibu wa Qurani 5:157. Hiyo inasema Mtume Muhammad alikuwa ni umi. Umi ni mtu asiyejua kusoma na kuandika wa kutoka Kiarabu, Kuresh, Mwarabu. Kwa hivyo kwa sababu hakujua kusoma na kuandika, wale walioandika Qurani sasa ndio hawa. Wale mnasikia ati iliteremshwa na Jibril, kateremshwa, ushahidi ndio huyu. Maana hakuna Jibril aliteremsha Qurani, wale waliandika Qurani hawa. Na nasoma kutoka kwa vitabu vya Kiislamu, uandike ukaweza kuthibitisha, sio mimi, wala usinichukie bure. Inasema hivi katika maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8 inasema hivi: mtu wa awali katika mji wa Maka aliyejifunza kusoma na kuandika alikuwa anaitwa Ibn Maya kutoka kule Oman, naye akaja kuwafundisha watu kuandika katika nchi ya Maka, na aliyewafundisha wale walioandika Qurani kwa mara ya kwanza kabisa ndio hawa vijana wanne. Mmoja anaitwa Saidin Abubakar, wa kwanza huyo. Wa pili anaitwa Saidin Ali, wa pili huyo. Watatu anaitwa Saidin Othman, watatu huyo. Na wa nne wa mwisho alikuwa ni Saidin Omar. Ushahidi wa wale walioandika Qurani. Unaona, si Mtume Muhammad aliandika Qurani, wala haikuteremshwa na Mungu. Mambo ya kuteremshwa hayo ni ya Hadija kumwambia Muhammad, Na Muhammad anamwambia hapana, mwitaji wa majini ndio walikutana kule pangoni, sio yeye aliteremsha Qurani, ni mwitaji wa majini. Na mwitaji wa majini ni mkubwa wa majini yote, nimewasomea katika sura ya pili 97, nikawasomea katika sura ya pili 36. Sitarudia hiyo. Kwa hiyo hawa vijana wanne ndio waliandika Qurani. Naomba niwarudie katika kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8. Yule mtu alikuwa kwanza aliyejua kusoma na kuandika aliyetoka kwa nchi ya Oman alikuwa anaitwa Ibn Umayya. Ndio alikuja huko Maka na akafunza vijana wanne kusoma na kuandika na wakaandika Qurani kwa mara ya kwanza. Saidin Abubakar, Saidin Ali, Saidin Othman na Saidin Omar. Hiyo nimemaliza na kwenda kwa nyingine. Katika Asili ya Majini ukurasa wa 20 inasema nini? Mtume Muhammad ndiye tu peke yake aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Hiyo nimesema hapo nyuma. Na ushahidi uko wapi? Asili ya Majini ukurasa wa 20. Mtume Muhammad ndiye peke yake aliyemsilimisha shetani akawa ni Muislamu. Kwa hiyo shetani ni Muislamu, mapepo ni Waislamu, majini ni Waislamu, wote wanaitana ndugu kwa ndugu na Waislamu ambao walisilimu na wakataja shahada wakawa ni Waislamu. Na huo ni